Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Maulana ya Amir al-Mu'minin. Sallallahu alayka ya Maulati ya Fatimatu az-Zahra ya Sayyidata Nisa'il Alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Ya sahib al-asr, ya sahib al-asr adrikna, falaysa lana wirdun hani'un wala 'ayshun lana raghadu. Talat 'alayna layali al-intidhari fahal ya ibna az-zaki lilayla al-intidhari ghadu. Fakhul bital'atika al-gharra'a lana muqlan yakadu ya'ti 'ala insaniha ar-ramadu. Ha nahnu marma linabli an-naibati wahal yughni istibarun waha min dar'ihi az-zaradu. Kam dha yu'allafu shamlu adh-dhalimina lakum wa shamlukum biyadi a'daikum badadu. Fanahad fadatka baqaya anfusin dhafirat biha an-nawaibu lamma khanaha al-jaladu. Haba anna jundaka ma'dudun fajadduka qad laka bi 70 jayshan ma lahu adadu. Ay wallah. Ya sahib al-asr adrikna falaysa lana wirdun hani'un wala 'ayshun lana raghadu. Maulaya ya sahib az-zaman, Maulaya ya Mahdi, wakati wako wa kudhihiri na msaada wako kwa Waislamu na kwa wafuasi wa Ahlul Baiti kwa kweli umefika. Hatuna raha, hatuna amani, maisha yetu yamekuwa magumu, mazingira yetu yamekuwa ya tabu. Maulaya ya sahib az-zaman, ayuha al-Mahdi, wewe uko hai, unatusikia. Muda tunaokusubiri umekuwa mrefu, tumekusubiria kwa siku nyingi. Matatizo yameenea kila mahala. Maulaya, ebu tia raha, tia uzuri kwenye nyuso zetu kwa kudhihiri kwako. Ebu tufanye tupe raha, tupate amani kwa kukuona uso wako. Ha nahnu marma linabli naibat, sisi tumekuwa ndio walengwa wa kila balaa linalozuka duniani. Ni wale watu wanaokupenda na wale watu wanaokufuata wewe. Maulaya, kwa kweli subra tunayosubiri, uvumilivu tunaovumilia bado hauwezi kutosha. Dhulma zimetuenea kila mahala, uharibifu umetuzunguka kila upande. Maulaya, kama utasema udhihiri kwa sababu huna jeshi, huna watu wa kukusaidia, Waislamu wanaoweza kukusaidia leo ni wachache. Lakini mbona Sayyidi wa Maulai, siku ya Karbala, babu yako Abu Abdillahi al-Hussein katika uwanja wa Karbala amekutana na jeshi kubwa, jeshi zito, akiwa na watu wasiopungua 70 tu. Pamoja na hayo, Husaini akasubiri, akapambana pamoja na watu wachache aliokuwa nao, wakatekeleza ule wajibu wao waliopangiwa na Mungu na waliotakiwa kuukamilisha. Maulaya, kama babu yako alidhihiri na watu hao wachache na akapambana, hakuna sababu ya wewe kutokudhihiri ukawa uko katika ghaiba na katika maficho mpaka siku ya leo. Ada raihanatul mukhtari munfaridan baina al-ida ma lahu hamin wala adudu. E wallah, kipenzi cha Mtume, Mtume alivyokuwa akimpenda Husain, alivyokuwa akimuenzi Husain, alivyokuwa akimkumbatia Husain. Husaini katika ardhi ya Karbala, jeshi kubwa na zito, jeshi hilo kubwa na zito analiwajihi akiwa yuko peke yake na gurupu dogo. Ma lahu hamin wala adudu, hana mlinzi, hana mtu wa kumlinda wala hana mtu wa kumsaidia. Gurupu la watu wasiopungua 30,000 wa huwa munfaridu, watu wasiopungua 30,000, yeye yuko peke yake. Natamani lau dunia ingewameza wale watu 30,000, akabakia Husaini yuko salama salmini na wanawe na wajukuu zake na watoto wa ndugu zake. Lakini Husaini alisubiri, alivumilia mpaka akapata shahada katika ardhi ya Karbala. Lakinnama sabarta li amri llahi muhtasiban iyyahu wal aishu ma baina al-ida nakadu hatta madaita shahidan bainahum amiyat uyunuhum shahidu minka alladhi shahidu. Hussein alisubiri akapambana mpaka akapata shahada, akauawa katika mazingira yale ya kutisha. Lau Mtume angefufuka akamuona Husaini Karbala, Mtume akaona wajukuu zake walivyouawa, kwa kweli asingevumilia. Walau tara a'yuni zahra'i qurrataha wanablu fi jismihi kalhudbi yan'aqidu lahu 'ala ar-rumhi ra'sun tastadi'u bih sumuru al-qana wa 'ala wajhi ath-thara jasadu. Lau Zahra angefufuka akamuona mwanawe Hussein, mishare ilivyokuwa kwenye mwili wake kila mahala, Zahara asingevumilia. Zahara angelia, bali angejipiga, bali angeshindwa kuvumilia na akalia kilio si cha kawaida. Angemuona kipenzi chake na mwanawe yuko katika mazingira yale ya kutisha, yuko peke yake, amesimama kwenye uwanja, anaangalia upande wa kuume, hakuna mtu wa kumsaidia. Anaangalia upande wa kushoto, hakuna mtu wa kumsaidia. Anasimama Hussein katikati, anaita, anasema hal min nasirin yansuruna, nani atatusaidia? Maulaya ya Aba Abdillah, leo tuko Sungwi huku kwenye ardhi ya mbali, tunakulilia, tunakuhuzunikia, tunasema laitana kunna ma'ak fanafuza fawzan adhima. Tunatamani lau tungekuwepo siku ile Karbala, wakati umesimama peke yako unataka msaada, tunatamani tungesema leo tungekuwepo tukakupa msaada, tukakusaidia. Swahaba wa Mtume, Mjukuu wa Mtume, mtoto wa Mtume anataka msaada na hakuna mtu wa kuweza kumsaidia. Hal min nasirin yansuruna, hal min dhabin yadhubu anna, yuko mtu anaweza kuja kututetea akafanya aina yoyote ya msaada, lakini nani atamsaidia Hussein? Ummu Wahab alikuwepo kwenye uwanja wa vita. Alipomsikia Husaini anataka msaada, alitoka kwenye hema. Namsikia Husaini anataka mtu wa kumsaidia. Ummu Wahabi akatoka kwenye hema akamuona mwanawe anautengeneza upanga, anaonoa upanga wake, yasluhu saifa, yusallihu saifa. Qalat bunayya araka jalisa, qala madha ya umma, anamwambia mwanangu, na kuona umekaa, mbona umekaa? Husaini kule anatafuta mtu wa kumsaidia. Ama tasma'u sauta al-Husaini yatlubu an-Nasir. Ummu Wahab anamwambia mwanawe, kwani usikii sauti ya Husaini anatafuta mtu wa kumsaidia? Faqama Wahab wa kharaja thumma aada ilaiha qala ya umma araditi anni. Wahabi akatoka akenda kupigana, alafu akarudi. Aliporudi anamwambia mama yake Ummu Wahab, anamwambia mama, sasa nimetoka kupigana kumsaidia Husaini alipokuwa anataka msaada. Mama, umeniridhia kwa kitendo nilichokifanya? Angalia maneno ya Ummu Wahab, wanawake waliojitolea hao kumtetea Husaini. Laitana kunna ma'ak, tunatamani tungekuwa na wewe, fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan adhima. Qalat la wallahi ya bunay la arda ank hatta araka mudarrajan bidimaik baina yaday al-Husayn alayhi salam. Ummu Wahab anamwambia mwanawe, mwanangu, sikuridhii mpaka nikuone wewe umeuawa, umetoka damu, damu imekutoka, umeuawa pamoja na Husaini, hapo ndio nitakuridhia. Ama kwenda kupigana na kurudi bado siko radhi na wewe. Arada al-audata ila al-maidan taallaqat bihi zawjatuhu ya Wahab la tufji'uni binafsik. Wahab alipotaka kutoka kwenda kupigana, mkewe akamfuata, anamwambia Wahab, wewe bado ni bwana harusi, ni juzi juzi tumeoana, unakwenda huko unakwenda kupigana ufe, mimi utaniacha nani? Unaniacha mjane peke yangu? Sahat bihi umma u'zub an kalamiha wansur ibna binti rasulillah. Ummu Wahab akatoka, anamwambiaje? Ummu Wahab alipotoka anamwambia mkwewe, anamwambia mwanawe, mwanangu Wahab, usimwangalie mkeo, achana naye, achana na maneno anazungumza, wewe nenda kamsaidie Husaini. Fakharaja ila almaidan, Wahabi akatoka kwenda kwenye uwanja wa mapambano. Wahabi akapigana, qatala hatta quti'at yada, la ilaha illa Allah. Wahabi alipigana mpaka mikono yake miwili ikakatwa. Bainama huwa yanzuru shahada wa idha yantadhiru shahada wa idha bizawjatihi tunadi min khalfihi. Wahabi amekatwa mikono, yuko pale anasubiri amalizwe auawe. Mkewe anakuja anamsemesha, anamwambiaje? Ya Wahab, fidauka nafsi qatil duna at-tayyibin haramu rasulillah. Mkewe anakuja anamwambia Wahabi, hongera ulivyojitolea ufe kwa ajili ya kuwasaidia watu waliokuwa tahara. Hongera kwa kujitolea kwako kufa kwa ajili ya Husaini na familia yake. Aqbala ilaiha waihaki alana kunta tamna'ini anil qital araki ji'ti tuqatilina ma'i. Wahabi anamwambia mkewe, Wewe ulikuwa muda mfupi umenikataza nisije hapa, mbona leo umekuja sasa tayari unanisaidia tupigane pamoja? Qalat ya Wahab la talumni, la ilaha illa Allah. Angalia maneno ya mke wa Wahabi haya. Mke wa Wahabi anamwambia Wahabi, usinilaumu, innal Husaina kasara qalbi, Husaini amenivunja vunja moyo wangu. Bibabil khayma, nilipokuwa kwenye niko ndani ya hema na Husaini yuko mlangoni. Sami'tuhu yunadi, nimemsikia Husaini anaita wa ghurbata, niko peke yangu, nani wa kuweza kunisaidia? Maneno haya nilipoyasikia ya Husaini yamenifanya, yamenyima raha, yamenyima amani. Qatala ila an hawa ila al-ard, istashhada Wahab. Wahabi akafa. Wahabi alipokufa mama yake yakenda akakaa kwenye kichwa chake, akachukua kichwa cha Wahabi akawa anakipangusa damu na mchanga. Wahiya taqul ahsanta ya bunai, mwanangu hongera kwa ulichokifanya. Bayadallahu wajhak, Mungu aung'arishe uso wako siku ya Kiyama. Shimru bin Dhiljawshan alayhi la'ainullah alikuwa yuko karibu, akamwambia kijana wake, idrib ra'saha bila amudi, la ilaha illa Allah, chukua nguzo mpige huyu mama afe. Mama yule, kijana yule akachukua nguzo, fadarabu ra'saha bila amud, wakampiga nguzo ya kichwa yule mwanamke mama Wahabi. Fasaqatat shahida ila jambi waladiha, akafa pale pale shahidi kando kando ya mwanawe Wahabi. Mama huyu alikuwa ndiyo mwanamke wa kwanza aliyekufa shahidi mbele za Alimamu Al-Husain alayhi salam. Angalia mwanamke huyu alivyojitokeza na kufanya jambo kama hilo. Mwanamke huyo alichokifanya ni kama yule mwanamke wa Muslim bin Ausaja ambaye aliuawa mumewe na alikuwa na mtoto mmoja, hana mtoto mwingine yoyote. Mke wa Muslim bin Ausaja, mumewe ameuawa na ana mtoto mmoja aliyebakia naye. Iltafatat ilayhi qalat ya bunay qum wansuri al-Husayn. Mama yake Muslim, mke wa Muslim bin Ausaja, anamwangalia mwanawe, mumewe ameuawa, anamwambia nenda kamsaidie Husaini, kamnusuru Husaini, usibakie hapa. Mwanawe yule akenda mpaka kwa Husain. Al-Imamu al-Husain alipomuona akamuona bado huyu ni mdogo, amsaidie mama yake. Akamwambia, mwanangu, rudi kwa mama yako ukapumzike na mama yako. Akarudi kwa mama yake. Mama yake akamwangalia mwanao akamwambia, mwanangu, nimekupeleka umsaidie Husaini, mbona umerudi? Umerudi ukiwa salama. Mwanawe mtoto akamwambia mama, akamwambia manaani sayyidi liajlik, Husaini amenikataza mimi, ameniambia nenda kamsaidie mama yako. Qamat hadhihi al-um, angalia maneno haya makubwa. Mama huyu akasimama akamkamata mwanawe mkono akenda naye mpaka kwa Husaini. Alipofika kwa Husaini akamwambia, sayyidi, kwa nini umemzuia mwanangu kukusaidia? Husaini akamwambia, hatutaki sisi tukupe misiba miwili, msiba wa mumeo na msiba wa mwanao. Faqalat sayyidi, akamwambia bwana wangu, imamu wangu, mimi kupata msiba wa mwanangu na mke na mume wangu ni jambo kubwa. Hivyo unauona msiba huu unaokukumba wewe mbele za Zahara ni msiba mzito wa aina gani? Na vipi mimi mtoto wangu wabakie wakati watoto wa Zahara leo hawapo, wote wanaondoka?
Billahi alaika sayyidi illa ma adhinta lah, naomba umpe ruhusa mwanangu akusaidia apambane vitani, asikuache Husaini, unataka msaada, huna mtu wa kukusaidia. Alimamu Alhusaini akampa idhini, kijana yule akawa anapigana, mtoto wa Muslim bin Ausaja anapigana huku anasema amiri Husain wa ni'mal amir, kiongozi wangu ni Husaini na bora ya kiongozi ni Husaini. Sururu fuadi lbashiri nadhir, ndiyo furaha ya moyo wangu. Husaini ambaye ana sifa zile zile za Mtume mwenye kutoa habari za furaha na kuofisha. Aliyun wa Fatima walada fahal taalamuna lahu min nadhir, la ilaha illa Allah. Huyu ninayepigana kwa ajili yake ni mtoto wa Ali, ni mtoto wa Fatima. Hivi kuna mtu kama huyu mtoto wa Ali na Fatima leo duniani? Faqatala hatta ardauhu ila al-ardi qatila, akapambana mpaka mtoto wa Muslim bin Ausaja akauawa. Walipomuua wa kutosheka na hilo tu, dhahabu wahtazu ra'sa, wakenda wakamkata kichwa. Walipokikata kichwa chake, ramau bihi nahwa muaskari lHusain, wakakitupa kwenye jeshi la Husaini. Mama yake mke wa Muslim bin Ausaja akakiona kile kichwa, akakichukua, akawa anakipangusa damu. Wa hiya taqul ahsanta ya bunai, mwanangu asante sana. Thumma adat ila alkhayma, akarudi kwenye hema, akachukua fimbo, nguzo, akatoka akaenda kwenye vita, akawa anapambana huku anasema ana ajuzun sayyidi dhaifa khawiyatun baliyatun nahifa adribukum bidarbatin anifa duna bani Fatimata sharifa. Mimi ni mtu mzima kikongwe, lakini siwezi kutulia hivi hivi, napambana leo hii kumsaidia mtoto wa Fatima mtukufu. Alimamu Alhusein alayhi salam alipomuona mke wa Muslim bin Ausaja aliyeuliliwa mumewe, aliyeuliliwa mwanawe, Husaini akenda kumfuata akamwambia, amatallah irji'i yarhamukillah, rudi Mungu wa kurehemu. Qalat sayyidi da'ni uqtalu baina yadaik, akamwambia sayyidi, bwana wangu, naomba niache mimi niuawe mbele zako. Kuuawa mbele zako khairun min abqa asira biyadi bani Umayya, mimi kuuawa ni bora kuliko nibakie umeuawa na kamatwa mateka ni Bani Umayya. La ilaha illa Allah. Angalia maneno mazito haya makubwa. Qala amata Allah, ewe mwanamke, ama tuhibina an tuwasi Zainab wa akhawati Zainab, pani hupendi kumuunga mkono kuwa pamoja na Zainab na watoto wa Zainab? La ilaha illa Allah. Qalat sayyidi afa Zainabu tusba min ba'dika, kwani Zainabu atakamatwa mateka? Zainabu binti Ali, kwani atakamatwa mateka? Atachukuliwa mateka? Atafungwa nyororo? Atakokotwa kama vile unavyoona watumwa walivyokuwa wakisafirishwa? Afatusba Zainab? Ummu Wahab mke wa Muslim bin Ausaja anamuuliza Husaini, atakamatwa mateka kwani Zainab? Qala naam, Zainab tusba, Zainab atachukuliwa mateka. Wayutafu biha min baladin ila balad, na atazungushwa kutoka kwenye mji huu kwenda kwenye mji mwingine. Na ndiyo hivyo ndugu zangu walivyofanywa Zainabu binti ya Ali, Zainabu ambaye katika maisha yake hapo alipoishi majirani wanasema hatujawahi kuisikia sauti ya Zainabu ikinyanyuka hata siku moja.
Lakini Zainabu huyu alikamatwa mateka. Al-Imamu al-Hujja anaonwa ni mmoja katika mawalii wa Mungu usingizini, analia kilio kizito. Anaulizwa Al-Imamu al-Hujja ni walii huyu, sayidi wa Maulaya, kinachokuliza ni kitu gani? Mbona unalia hivyo? Na nyinyi masala ya kufa na kifo ni kitu cha kawaida. Anamwambiaje? Anamwambia ni kweli, lakini je, umewahi kuona mwanamke katika Bani Hashim anakamatwa mateka? Umewahi kuliona? Ni jambo la kawaida hilo? Al-Imamu al-Hujja analia kwa nguvu, Sayyidi, afa Zainab tusba min ba'dik? Qala na'am, tusba wa yutafu biha min balad ila balad. E wallah, ba'da adh-dhuhri bisaat nadhara al-Husayn ila khaymihim wajadaha khaliya. Al-Imamu al-Husayn baada ya dhuhuri analiangalia hema lililokuwa na wanawake, lililokuwa na watoto, lililokuwa na maswahaba wake, hema ni tupu. Waqafa baina masari'ihim, Husaini akasimama pale walipouawa maswahaba zake. Swara yunadihim biasmaihim wahidan ba'da wahid, la ilaha illa Allah. Husaini akawa amesimama huku anaangalia wale watu wake waliouawa, akawa anawaita mtu mmoja baada ya mwingine. Qailan, akawa anawaita kwa majina, ya Muslim, ewe Muslim, wa ya Habib, ewe Habib bin Mudhahir, wa ya Zuhair, wa ya fulan, wa ya fulan, akawa anawaita na majina. Akaenda mpaka akawa anawaita watu wake wa familia yake waliouawa, ya fulan wa ya fulan, ya Ali al-Akbar, ya Qasim. Akaenda mpaka akamuita Abul Fadhl Abbas, ya akhi ya Abul Fadhl al-Abbas, ya waladi, ya Ali, ya fulan, mali unadikum fala tasma'un, mbona nawaita hamsikii, mko wapi? Unadikum fala tasma'un, mbona hamuitikii na ninawaita? Wa ad'ukum fala tujibun, mbona hamuitikii nawaita? Muslimu uko wapi? Wahabi uko wapi? Habib, Aliyul Akbar, ya Abul Fadhl Abbas, qumu min naumikum, nyanyukeni. Hamu an banati Rasulillah, nendeni mkalinde familia ya Mtume. Kharajat Zainabu min alkhayma, Zainabu aliposikia maneno ya kaka yake akashindwa kuvumilia, akatoka akawa anasema, akhi liman tunadi, kaka unamuita nani? Karahta fuadi walaysa fi mukhayyamina siwa nisain wa atfal, kaka unamuita nani? Hao naowaita wote wamekufa, na hapa kwenye hema hakuna yoyote aliyobakia, hapa ni watoto tu na wanawake. Nani anaweza kuja kukusaidia? Hadhi nisauka man yakunu hadha nisauka man yakunu idha sarat idha sirta fil asri saiquha wa man hadiha ayasuquha zajrun bidarbi mutuniha washimru yahaduha bisabbi abiha. Ya Allah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini muda sio mrefu, muda si mwingi, wale walio wadhulumu Ahlul Bait Wakafanya walioyafanya kwa masharifu na kwa kizazi cha Mtume. Muda sio mrefu watajua wapi wataingia katika moto wa Jahannam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad.